Tunataka chama hiki kihangaike na kero za wananchi. Huu sio wakati wa chama kutoa hotuba. Huu ni wakati wa chama kushughulika na maisha ya wananchi. Huu ni wakati wa chama kuwa faraja kwa wananchi. Huu ni wakati wa Chama cha Mapinduzi kuwa matumaini ya kweli kwa wananchi. Chama hiki kimeshashinda dola, hakina sababu ya kusubiri uchaguzi. Kina wajibu wa kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake pale pale alipo. Na mimi nawapa salamu ndugu zangu watendaji wa serikali. Bahati nzuri nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa kwenye bunge la katiba, nimekuwa mkuu wa mkoa. Sio sana, lakini naijua serikali. Nimewaambia huko nilikokuwa napita, nyakati zimebadilika. Mnamchukulia poa mama yetu mpendwa, mkimuona huruma yake mnatake advantage ya ile huruma, mnawaumiza wananchi. Namna bora ya kumpenda, namna bora ya kumheshimisha ni kuwafanyia kazi wananchi wake wanaompigia kula. Nafahamu mnapenda sana mkia rais ana ziara mahala, mnajaa wote pale, hamjawahi hata kufika hayo maeneo. Mnafika pale mnakagua kagua pale, na kwa sababu watu wenu mliowaweka huko mikoani na wilayani wanawafahamu ninyi kwamba huwa hamfuatilii mambo, wanatengeneza tengeneza pale, ukifika mkuu mambo safi. Hey, hapa mheshimiwa tumeua kabisa, na pale watu wako vizuri. Yaani mheshimiwa wewe hapa, hakuna kama wewe. Alafu mkipata nafasi mbele ya mheshimiwa mnaanza kusema huku mambo balabala. Mheshimiwa, kwa kweli hapa tutakulipa nini sisi? Lakini mioyoni mwenu mnajua ni wanafiki na mfanyi kazi ya wananchi. Mimi bahati mbaya simtegemei mganga. Bahati mbaya baba yangu hajasoma, mama yangu ndio msomi darasa la 7. Hata hapa nilipofika nimefaulu mno, hakuna hata mtu akunilaumu kwenye ukoo. Kwa sina sababu ya kujipendekeza kwa watu ili niwe mwema. Ni heri nijipendekeze kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ili watu wake anaowaumba kwa mfano wake waone furaha ndani ya chama chao cha Mapinduzi. Haiwezekani tumepewa nafasi ya kumsaidia Daktari Samia, hawezi kuyajua mambo yote. Unalipwa mshahara wa nini kama ofisi yako imejaa malalamiko? Kweli Daktari Samia angefunga kamera kila ofisi, wewe ungefaa kuwa mfanyakazi wake? Angelikuwa anakumonita kwanza unapoingia ofisini, unavyohangaika na hiyo simu, muda mwingi unakunywa chai, ukienda lunch urudi, wananchi wanapanga foleni, mara faili limehama, mara njoo kesho kutwa, mara unakuwa wewe msumbufu, mara si wewe ungekaa kwenye hiyo ofisi. Na ndio maana siku zote nasema mimi, adui wa CCM sio Chadema, adui wa CCM sio ACT Wazalendo, adui wa CCM sio Kafu, adui wa CCM ni mafisadi, majitu mazembe yasiyotanguliza utu na amekaa kwenye nafasi za umma ndani ya nchi yetu. Najua huko mliko hamnipendi, na nimeshasema bahati nzuri amenipenda Mungu na Samia, inatosha. Unafikiri wangeambiwa wapige kura niwe mimi wangekubali? Wangekubali? Ndio maana kila walipokuwa nasikia Makonda anakaribia kuteuliwa, Wanatafuta watu, wanawalipa hela, wanaenda mahakamani, wanatengeneza kesi ya mchongo, ionekane Makonda ana kesi, ana migogoro na watu. Mungu akawa anawaangalia tu, anasema mimi ndio mzee wa siku, nazijua nyakati na wakati, nitamuinua mtoto wangu kwa wakati wake, naye atasimama kulifanya kusudi langu. Mama Samia akapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu, akaniweka kifuani, alivyoweka kwenye chama, chama akasema tunanyanyuka naye. CCM oye! Wataelewa tu. Wataelewa tu. Haya, kuonyesha kwamba wataelewa. Afisa utumishi wa mkoa njoo hapa. Afisa utumishi wa mkoa kimbia mara moja, tumalizane hapa hapa.